UtabiriWaNyota yako leo Jumanne tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utahisi msukumo wa kufanya mabadiliko, usiogope kuanza upya hata kwenye jambo ulilokata tamaa. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kupewa jukumu la uongozi, fanya kwa ujasiri. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, kuna nafasi ya suluhu kwenye kutokuelewana kwa muda mrefu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa mpya za mapato zinaweza kuonekana kupitia marafiki. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kukimbia au kuruka kamba, yatachochea nguvu zako. Rangi ya bahati ni nyekundu ya damu. Nambari ya bahati ni 5. Mafusho ni mpera. Manukato ni mdarasini. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Mshale na nyota ya Mapacha. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta utulivu na utayari wa kukamilisha malengo. Usikubali watu wa kuvuruge. Katika kazi siku hii ya leo, uvumilivu wako unakaribia kukuletea mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi ya kweli yanaweza kujidhihirisha kwa vitendo leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia fursa za muda mrefu za uwekezaji hasa katika mali zisizohamishika. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mlo wa asili utakusaidia. Epuka vyakula vya viwandani. Rangi ya bahati ni kijani kibichi. Nambari ya bahati ni 2. Mafusho ni sandalwood. Manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 na dakika 45 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, nyota ya mbuzi na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Akili yako leo iko makini sana. Tumia fursa hii kufanya maamuzi magumu. Katika kazi siku hii ya leo, mawazo yako mapya yatawavutia wakubwa kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mazungumzo ya kina na mwenzi wako yatasaidia kujenga uelewano. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kazi ya muda mfupi inaweza kukuongezea kipato. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jihadhari na matatizo ya koo au mafua, kunywa maji ya uvuguvugu. Rangi ya bahati ni samawati nyepesi. Nambari ya bahati ni 6. Mafusho ni mchaichai. Manukato ni pepeminti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 na dakika 15 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani, nyota ya ndoo na nyota ya punda. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuzingatia familia na mahusiano. Mtu wa karibu anaweza kuhitaji msaada wako wa kihisia. Katika kazi siku hii ya leo, kuwa na huruma kwa wenzako kutajenga heshima. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mahusiano yatakuwa na utulivu na faraja. Tumia muda na wapendwa wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi ya kihisia, zingatia bajeti yako. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumzika vya kutosha leo. Afya ya akili ni muhimu zaidi leo. Rangi ya bahati ni nyeupe au cream. Nambari ya bahati ni 9. Mafusho ni ufuta. Manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 na dakika 30 usiku. Je, ushirikiane na nani?
Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki, nyota ya nge na nyota ya ng'ombe. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku yako ya kung'aa, jiamini, ongea kwa uthabiti na toa mawazo yako bila hofu. Katika kazi siku hii ya leo, utapewa nafasi ya kuonyesha uwezo wako, itumie vizuri. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi wako anaweza kukuangalia kama chanzo cha nguvu, mshike mkono. Upande wa kifedha siku hii ya leo, njia ya ziada ya kipato inaweza kutokea ghafla. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka vyakula vyenye mafuta mengi, mwili wako unahitaji mlo mwepesi. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni uvumba mwekundu, manukato ni amba. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, nyota ya mshale na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Umakini wako leo utakusaidia kugundua makosa madogo yenye hatari kubwa. Zingatia undani. Katika kazi siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kupanga na kupanga upya ratiba zako za kazi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, unahitaji kusema unavyohisi, usibebe kila kitu moyoni. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria njia za kuokoa badala ya kutumia. Hakikisha kila matumizi yana maana. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tenga muda wa kutulia kimwili na kiakili. Rangi ya bahati ni kijivu safi, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mzaituni, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5:15 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mbuzi na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya usawaziko. Utahisi kutaka kurekebisha mambo na watu wanaokuzunguka. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano kazini utaleta mafanikio. Epuka kufanya kila kitu peke yako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, weka wazi mipaka yako, si kila ombi lazima ukubali. Upande wa kifedha siku hii ya leo, unaweza kupata msaada wa kifedha kutoka kwa mtu wa karibu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usisahau mazoezi mepesi ya kupumua, yatakutuliza leo. Rangi ya bahati ni pinki nyepesi, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni maua ya waridi, manukato ni rose water. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11:45 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, ndoo na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unahitaji kutegemea hisia zako, zitakuongoza mahali salama zaidi kuliko mantiki. Katika kazi siku hii ya leo, leo ni wakati wa kukaa kimya na kutazama. Usiweke wazi mipango yako yote. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, kuna siri au hisia ambazo zinahitaji kufichuliwa kwa uwazi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, jaribu kujizuia dhidi ya matumizi yasiyopangwa hasa usiku. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usiache usingizi. Usingizi wako ni tiba ya kiakili leo. Rangi ya bahati ni zambarau nzito, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni jasmine, manukato ni patchouli. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, samaki na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21.
Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako yapo mbali leo. Ndoto zako ni za kweli. Andika au tafakari njia ya kufanikisha. Katika kazi siku hii ya leo, usiogope kuuliza maswali au kuchunguza njia mpya ya kufanya kazi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mabadiliko katika hisia zako yanaweza kukuongoza kwenye uhusiano mpya au kuboresha uliopo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hii si siku ya kuchukua mikopo, subiri hadi mwishoni mwa wiki. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tafuta muda wa kutoka nje na kupata hewa safi, roho yako inahitaji kupumua. Rangi ya bahati ni chungwa, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni mti wa mkwaju, manukato ni tangawizi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Punda na nyota ya Ndoo. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo una uwezo wa kuvumilia vikwazo vyovyote. Kila jambo lina wakati wake. Katika kazi siku hii ya leo, umakini na nidhamu yako leo vitazaa matunda. Endelea kusukuma. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, kuwa mkweli kuhusu matarajio yako, usijifiche nyuma ya mazoea. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia fursa za kuwekeza katika miradi midogo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mifupa na viungo vyako vinahitaji mazoezi mepesi. Usijilazimishe kupita kiasi. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni unga wa mdarasini, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 na dakika 45 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, ng'ombe na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako ya ubunifu leo yanaweza kuwa chanzo cha mabadiliko makubwa. Weka mpango kabambe. Katika kazi siku hii ya leo, wazo lako linaweza kufungua milango mipya kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, kuna mawasiliano mazuri kati yako na mtu wa mbali. Jisikie huru kusema unavyohisi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, tumia pesa kwenye vitu vinavyokupa ujuzi mpya au uzoefu mpya. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kukaa kwa muda mrefu, fanya mazoezi ya kukunja misuli. Rangi ya bahati ni samawati ya bahari, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni mshubiri, manukato ni eucalyptus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 na dakika 30 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, mizani na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuamini ndani ya nafsi yako. Sauti yako ya ndani haikosei. Katika kazi siku hii ya leo, endelea kufanya kwa bidii kimya kimya, wengine wanakuona. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hali ya upendo inashamiri, unaweza kusikia maungamo au upendo wa dhati leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, ni muda mzuri wa kupanga upya bajeti yako kwa nusu ya pili ya mwaka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, endelea na mazoezi yako ya kutafakari au yoga, yanakujenga vizuri. Rangi ya bahati ni fedha, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni hiba, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 na dakika 45 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, nge na nyota ya mbuzi. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapoweka video zetu. Mimi sina la ziada, Nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.